أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جل علاه، ما لنا رب سواه، كل من حاز رضاه حاز في العمر الأرب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم، أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. وصلى الله على سيدنا محمد روحي بحبك في ضياء تهيم، والشوق منا في هواك عظيم. تحيا القلوب بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad ambaye balagha risala wa nasaha al-umma, amefikisha ujumbe wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuongeza au kupunguza, lakini pia akaunasihi ummatu kunako kuachana na ibada za kishirikina na kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mbora wa viumbe wote ambaye hakutumwa isipokuwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya imani na Uislamu. Lakini pia rehema hizo na amani ziwaendee masahaba zake na ali zake na watu wote wema. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na darasa letu na muhadhara wetu huu wa tafsiri ya Qur'ani tukufu, tukiwa na malengo thabiti ya kwamba Qur'ani hii ambayo Hakuna dakika wala sekunde inayopita katika ulimwengu huu isipokuwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatasomwa. Lakini pia tukiamini kwamba Qur'ani hii ndiyo desturi, katiba ya ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kitabu ambacho hatoweza kupata hasara yule atakayekichagua kwamba ndio mwongozo wa maisha yake, hata kama sio Muislamu, lakini akiamua kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya kitabu hiki, basi atakuwa na faida kubwa. Lakini pia atakula hasara yule ambaye hatokifanya kitabu hiki kuwa ni mwongozo wa maisha yake, hata kama mtu huyo atakuwa ni Muislamu. Sasa na sisi tunapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe kuyatekeleza kivitendo yale yote ambayo yaliyokuja ndani ya kitabu hiki, sawasawa iwe ni sehemu ya amri ya kututaka sisi tufanye au makatazo ya kututaka sisi tuache. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Leo tuko katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanayosema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ameelezea tukio la uzushi wa wanafiki walioutunga kwa tuhuma za uongo kuhusu mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuhuma ambazo zilizoanzishwa na wanafiki kama sehemu ya kuendeleza vita vyao na mapambano yao katika kupinga utawala na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kutaka kuwagawa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kupitia tukio hili Ambalo lililopelekea Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu pamoja na wadhifa mkubwa wa usahaba aliyokuwa nao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nafasi aliyokuwa nayo katika Uislamu na kwa ukwe aliyokuwa nao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kupatikana sehemu ya masahaba ambao baadaye walikuja kutubia juu ya kosa kubwa walilolifanya baada ya kusikia uvumi huu na uzushi huu wa tuhuma za uzinzi zilizoanzishwa kuhusu mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wao kwenda kuunga mkono na kusambaza uzushi huu pasina ushahidi na bila kujua kwamba hawa wanafiki wanampiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa miongoni wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad ambaye na yeye aliingia katika tuhuma hizi na kuzisambaza ni bwana mmoja aliyokuwa anaitwa Mastahun ibn Uthatha, ambaye jana tumemzungumzia kwamba yeye alikuwa ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walakin kana faqiran, alikuwa ni mtu ambaye ni fakiri, mtu ambaye sehemu ya maisha yake na mahitaji yake yalikuwa yamebebwa zaidi na Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa maana nyingine alikuwa ni mtu wa karibu zaidi kwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa ilipotokea hii kashfa na hizi tuhma kwenda kwa mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bi Aisha, ambaye ni mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, huyu Mastah ibn Uthatha akawa ameyachukua yale maneno na tuhuma hizi, na yeye akaendeleza tuhuma hizi kwa wengine, jambo ambalo lilimfanya Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu achukie na kukasirika, tena chuki ambayo iliyompelekea kusema kwamba hatomsaidia tena sahaba huyo Mastahun ibn Uthatha, kiasi kwamba pamoja na kwamba wamekwisha tayari kuhukumiwa na kuchapwa viboko 80 kila ambaye aliyehusika na tuhuma hii, na tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe, lakini bado Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akawa bado amemkasirikia na kusema kwamba hatomsaidia yeyote yule ambaye amejihusisha na tuhuma hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutoa somo na funzo, lakini pia kudhihirisha kwamba ule wema ule aliyokuwa anaufanya Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kuwasaidia mafakiri katika jamii, basi asiukwamishe na wala asiuziwie msaada wake eti tu kwa makosa ambayo waliofanya hawa masahaba wengine kwa kuteleza. Ndiyo maana ikaja katika aya zilizotangulia kwamba msikwamishe wala msiape kwamba hamtotoa misaada yenu kuwasaidia mafakiri pamoja na maskini, wala msile kiapo cha namna hiyo eti kwa yale makosa ambayo tayari walikwisha yatanguliza, bali inatakiwa msamehe, tena samahani, msamaha ambao hautokusababisheni baadaye mkae mkumbuke makosa yale ambayo waliokwisha yafanya, bali inapotakiwa msamehe, basi msamehe moja kwa moja, msamehe nje, lakini pia msamehe kwa ndani, na sio msamehe kwa nje alafu ndani mkabaki na vinyongo. Hapana, bali mnaposamehe msamehe moja kwa moja, wala nafsi zenu na nyoyo zenu zisibakie na sehemu ya vinyongo kwa yale ambayo waliowafanyia. Sasa aya inayokuja baada ya aya iliyotangulia tuliyoisoma jana inakuja kuelezea kwamba namna gani jamii inatakiwa ichukue tahadhari juu ya yale ambayo yanayotengeneza tuhuma za uongo za uzinifu kwa watu ambao waliohifadhika ndani ya jamii yetu. Baada ya kuwa wameonyeshwa masahaba pamoja na wanafiki makosa walioyafanya na adhabu ambazo wameadhibiwa na msamaha waliopata, sasa ni wazi usulubu wa Qur'ani unavyokuja kuelezea baadhi ya matukio, maana yake ni kwamba matukio haya yataendelea kuwepo ila an taquma saa, mpaka pale ambapo kiyama kitakaposimama. Na taswira hii ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo afdalul bashar, ndiyo mbora wa viumbe, ndiyo mtume ambaye ni mbora wa mitume wote, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa heshima kubwa kwamba yeye ndiyo rahmatan lil alamin, ndiyo rehma kwa walimwengu wote, lakini amesifika kwa kuwa na kiwango bora cha tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa kuwa na kiwango cha juu cha ubora wa tabia, amekumbwa na mitihani kama hii. Sisi tunakopea wapi na tuhuma kama hizi? Ikiwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamezushiwa na kashfa hizi kwa lengo la kuchafuliwa, Fama baluna nahnu, sisi tutakuwa ni wasafi wa namna gani, watakasifu wa namna gani wa kushinda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tusichafuliwe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kueleza sehemu ya maafa yaliyomo ndani ya jamii yetu, lakini pia sehemu ya yale ambayo tudanisu almujtamau alislami, yanayopelekea kuuchafua umma wa Kiislamu, kwamba ni mambo ambayo watapatikana miongoni mwenu Waislamu watu ambao tabia zao zitakuwa ni mbaya, nashau fi mambiti sui, wamekulia katika makuzi mabaya, yataamaluna maa nnas, wanataamali pamoja na watu wengine, bisui lakhlaqi, kwa tabia iliyokuwa mbaya, wa bisui lqiyami, na kwa maadili mabovu, wa bisui ladabi, na adabu iliyokuwa mbaya, kwa kutengeneza tuhuma za uongo dhidi ya wengine. Na wako ambao wanaoyafanya haya kwa makusudi mazima, kwa lengo tu la kutaka kuchafua taswira ya watu wengine ndani ya jamii wanayoishi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha watu wenye tabia hizi mafikio yao yatakuwa ni wapi, kwamba wana tabia za namna hiyo halafu wanaziendeleza kwenye jamii yao, lakini hawakutaka kuziacha na wala hawakutaka kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanachukulia kama ni sehemu ya fashion, ni sehemu ya mambo ambayo yanawapa umaarufu na majina yao mjini. Lakini kwa tuhuma hizi ambazo wao wanaowapangia wengine na kuwatuhumu wengine, kwa udhani kwamba kwa kuchafuka watu wengine huwafanya wao kuwa ndio wasafi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, hakika wale ambao kazi yao ni kuwatupia uzinzi, tuhuma za uzinzi wanawake ambao waliohifadhika. Yarmuna almuhsanat, wale wanawake ambao waliohifadhika. Yawezekana kuhifadhika ikawa ni katika njia ya ndoa, kwamba wako katika ndoa zao, au wamehifadhika kwa wao wenyewe kujihifadhi kutokana na uchafu wa zinaa, au wamehifadhika kwa kujitenga mbali na mazingira ambayo huwapelekea watu kuingia katika uchafu wa zinaa. Tena alghafilati, wakawa hawajui kabisa, nafsi zao zimejisahau, kwenda kuyatekeleza hayo machafu. Lakini pia mu'minati wakawa na sifa ya tatu ya imani, kwa maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mfumo wa maisha yao ukawa unaendeshwa na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Lakini wakachagua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo mfumo unaoongoza maisha yao. Wakawa ni wanawake ambao wamejihifadhi. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema kwamba idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha laysa laha jazaa'un illa aljanna, kwamba mwanamke yeyote ambaye anasali sala zake tano, akaswali salatul maghrib vizuri, akaswali salatul isha vizuri, akasali salatul fajri vizuri, akaja kuswali salatu dhuhri vizuri, akaja kuswali salatu al-asri vizuri, na hiyo ndio ikawa mfumo wa maisha yake mazima, anadumisha swala tano. Lakini wasamat shahraha, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri, lakini wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake vizuri, kwamba haikutumika isipokuwa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhalalishia. Hakuruhusu kiatu chake kivaliwe na mguu mwingine isipokuwa mguu ule ni ule ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhalalishia. Akamuhifadhi mume wake kwa kuhifadhi tupu yake pindi mume wake anapokuwepo na anapokuwa hayupo. Lakini wa ataati zaujaha, na akamtii mume wake vizuri, fima amarahu Allah, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, wa fima nahaha Allah, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza asiyafanye. Kwa maana leo kuna wimbi kubwa la wanawake huwatii waume zao nje ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha, na ndiyo katika mambo ambayo hupelekea zaidi hata mwanamke kulazimishwa kuendewa kinyume na maumbile na yeye akatii, kwa sababu mume wake amemtisha kwamba usiponipa, tusipokwenda kinyume na maumbile ninakuacha. Analazimika amtii eti kwa kuhifadhi nini? Kwa kuhifadhi ndoa. Lakini kumbe wa ataati zaujaha, akamtii mume wake katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha kumtii. Sasa mwanamke wa namna hii laisa laha jazaa'un illa aljanna, atakuwa hana malipo ya aina yoyote ile isipokuwa malipo yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanamke wa namna hii Anaingia katika mambo haya matatu, ambayo jambo la kwanza muhsanati ni yule mwanamke aliyejihifadhi kutokana na tabia yake, aliyejihifadhi kutokana na maadili yake, aliyejihifadhi kutokana na adabu yake ndani ya maisha yake ya ndoa, ndani ya malezi yake, lakini pia katika mazingira ambayo yanayomzunguka. Tena alghafilat, akawa nafsi yake imeyasahau, imejisahau kunako yale yote ambayo ni machafu, kwamba yapo anayaona, lakini nafsi yake haipo kule, amejihifadhi vizuri, lakini akawa na sifa ya imani ndani ya moyo wake, kwamba hakuna jambo analolifanya isipokuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Hakuna atakapokwenda isipokuwa nafsi yake inajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona katika kile jambo, kila jambo ambalo atakalolifanya, kama ambavyo ilivyokuja katika ihsani. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma huwa al-ihsan, ihsani ni nini? Akasema, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unataka kujua ihsani? Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, kwamba hakuna jambo lolote utakalofanya isipokuwa yakini yako inakutuma kwamba hapa Mwenyezi Mungu ananiona. Tambua hilo. Sasa kingine, fa in lam takun tarahu, kama wewe haumuoni usidhanie kwamba na yeye hakuoni, bali tambua kwamba kama wewe haumuoni basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Tena anayaona yale ambayo yanayozunguka katika moyo wako kabla hata haujayafanya. Yeye amekwisha yaona na anajua utayafanya kwa muda gani. Yeye amekwisha yaona. Iko hadithi nyingine ambayo ni mashuhuri.